Children, among other duties.
Moving on, the government will announce maize prices for the current season as it embarks to purchase the produce through National Cereals and Produce Board depots across the country. Kello Harsama, the Principal Secretary, State Department for Crops in the Ministry of Agriculture, assured farmers that NCPB stores will be open promptly after the declaration of producer prices. Elvis Kosgei with that story.
The PS was accompanied by NCPB Managing Director Joseph Kimote while on a tour of cereals board stores in the region to assess their levels of preparedness post-harvest.
Wiki hii tutatangaza bei kiasi gani tutanunua na mahindi. Hiyo ni sawa. Ya tatu, immediately tukitangaza bei ni hii, mlango ya cereal board inakuwa wazi. Sawa sawa. Kwa hivyo wakulima wakae chonjo, anytime from this minute sisi tutatangaza.
We have a good technology which is going to ensure nothing is done manually. Everything is done within the system. And therefore, there is transparency and accountability. We'll also ensure that we release or we buy maize based on the available budget so that we don't take somebody's maize when we have no money to pay them immediately.
He cautioned farmers not to rush into selling their produce to middlemen and brokers.
Ambia wakulima ya kwamba kwa vile tutafanya hiyo kazi nimesema kwa haraka, wasiuze mahindi yao kwa bei rahisi, wasiuze kwa bei rahisi, kwa sababu hata tunaelewa ya kwamba millers,
We all got our fertilizers, and that's why we have a bumper harvest in this country. And the process was seamless, it was transparent. Unapatiwa haki yako, unaenda nyumbani, unatumia hiyo fertilizer kwa kazi ya ukulima. So that's the same assurance we want to give you. We'll give you the same kind of service. So rest assured, bring your maize to the National Cereals and Produce Board. We are ready for you.
Harsama's announcement comes in the wake of rushed maize harvesting by farmers in the North Rift region.
President William Ruto pia amedirect Ministry ya Agriculture kununua dryers 100, na saa hizi kama wizara sisi tumeagiza hizo dryers kwa sababu zinatengenezwa nchi za nje, na tumefanya order inatengenezwa. Batches za kwanza za hizo dryers zitaanza kukuja mwisho wa hii mwezi. Nchi mzima tunatarajia kuharvest mahindi 44 million bags katika Kenya mzima, lakini baadhi ya hiyo nusu ya hiyo mahindi itatoka area North Rift. Hapa Uasin Gishu peke yake tunatarajia 6.5 million bags.
Gharama ya kukausha mahindi kidogo inaonekana iko juu, na ningeomba kwamba kupitia ofisi ya NCPB kama hiyo gharama ingepata kupunguzwa ili wakulima wetu wasishinde kukausha mahindi katika mabarabara au open places.
Cereal board sasa wana charge kwa gunia 62 shillings kwa gunia kwa kudry mahindi katika area hii, na president amedirect tena hiyo bei ipunguzwe by a half.
Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Moving on, residents of Siekunya village in Nambale constituency